Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU, mashabiki wa ZUCHU, familia ya DIAMOND Platnumz, akiwemo Romy Jons, Juma Lokole na watu wengine ambao wamekuja kutia maoni yao baada tu ya ZUCHU kumjibu shabiki yake huyu. Sasa shabiki huyu ambaye ni Mariam alikuja akamshauri ZUCHU kwamba abadilishe staili hiyo ya nywele kwa sababu hazifai kabisa, yani ni kwamba hazijampendeza, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimpigia kelele sana ZUCHU baada tu ya kuweka staili hiyo, akidai ya kwamba wanampenda sana ZUCHU lakini staili hii haijampendeza. ZUCHU yeye akaja akamjibu Mariam ambaye alijitoa muhanga kwa ajili ya mashabiki wengine na kumwambia koma, bwana wako anajua upo mtandaoni kuchagulia watu wazima wenzio rangi za nywele, tafuta anayefaa na ukamwangalia. Yani alimwambia tafute mtu ambaye anamuona staili yake ya nywele inafaa akamwangalia na kumshabikia. Sasa baada ya majibu hayo Romy Jons, Juma Lokole akaja akasema kwamba punguzeni kujuana kwenye maisha ya watu, pumbavu. Lakini Romy Jons yeye akaja akamshauri Juma kwa hiki ambacho amekifanya shemeji yake na Juma Lokole kwa pamoja. Alikuja akamwambia hivi, alikuja akamwambia eti kaka Juma, huyu ni Romy sasa, eti kaka Juma, kwa nini wasanii wa kizazi kipya hawapendi kuambiwa ukweli? Kwa nini wasanii wa kizazi kipya hawapendi kuambiwa ukweli? Kisha kaeka emoji za kulia. Ni kama yani limemwingia sana hili swala ambalo ZUCHU ameambiwa na mashabiki zake, na ZUCHU amelijibu kwa kupaniki akisema kwamba bwana wako anafahamu kwamba umekuja kuwachagulia watu wazima wenzako staili ya nywele. Sasa Romy anamuuliza Juma Lokole ambaye amesapoti swala hili la ZUCHU kumjibu hivyo shabiki yake kwamba kwa nini wasanii wa kizazi kipya hawapendi kuambiwa ukweli? Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe unamwambia mtu ukweli huku unamchekea. Romy Jons anakuambia ukweli huku anakuchekea. Kiukweli mashabiki wengi wamepiga kelele sana. Huyu hapa ni Anko Shamte. Anko Shamte akaja akamtagi Romy Jons akasema wewe ni chizi, wewe ni chizi, kisha akaweka emoji za kucheka. Anko wa Shamte alimtagi Romy wa Johnson akamwambia wewe ni chizi. Lakini huyu hapa yeye akaja akatia maoni yake akasema kwamba hicho kitu ndo maana mchana uliulizwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Romy unamwambia mtu ukweli kama unamtania hivi. Romy Jons unamwambia mtu ukweli kama unamtania hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli hajapendeza, ni kweli hajapendeza, ukweli bora uzungumzwe. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona unauliza swali la ukweli kwa sauti ya hivyo? Unauliza jambo la ukweli alafu kwa sauti kubwa sana. Lakini huyu hapa, au ni wewe na fyekelo lako? Lakini huyu hapa, we mwenyewe tulia tu. Lakini shemeji yako ni Another Vision Girls, shemeji yako ni Another Vision Girl Asake. Lakini huyu akaja akatia maoni yake akisema kwamba kweli kabisa, yani rangi kama msukule bwana aitoe bwana. Kweli kabisa hiyo rangi ni kama msukule. Sisi kama mashabiki wa ZUCHU, toa hiyo rangi, hatuitaki kuiona. Lakini akaweka emoji za kulia akasema kwamba imebidi niende kwenye peji ya ZUCHU kuona hiyo nywele ambayo kila mtu anasema hajapendeza. Imebidi niende kwenye hiyo page ya ZUCHU kuangalia kwa nini kila shabiki anampigia kelele Zuhura. Lakini Romy Jons hapa, huyu hapa alimtaji Romy Jons akasema pumbavu, yeye bila mashabiki asingekuwa ZUCHU, analeta ujuaji.
Analeta ujuaji wakati watu wanamwambia ukweli. Zuhura, badilisha hiyo nywele haijanoga. ZUCHU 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 ZUCHU, badili bwana na wewe. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba toa ukenya wako hapa, huchelewi kuandamana kisa unga umepanda kidogo, mwache Lomelo wetu bwana. Lakini kwa sababu mashabiki zao wa siku hizi wapuuzi, badala ya kutoa maoni kuhusu nyimbo za wasanii wao wanataka hata kuwapangia wasanii wafanye nini, wanafanya nini, wanalala wapi. Kwa sababu mashabiki zao siku hizi ni wapuuzi. Baada ya kutoa maoni kuhusiana na kile ambacho wanakifanya wao, mpaka wanaamua kuwapangia nini cha kufanya. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.